In support of one Mlima, na hata hapa tuko na deputy governor wetu ambaye alikuwa kwa Titus in Tokyo, mjue tuko pamoja. So the message is this, na msiwe na wasiwasi. Wale watu walisaliti jamii, wale viongozi tulio nao Meru, we have enough leaders to take over those seats, and these guys are gentlemen are here. Tuko na Timothy hapa anataka kuwa senator, tuko na mbunge kule Rindikiri anatoka, tuko na bwana Karedi kule kwa Mutunga, wengi wako hapa. Let us not waste time, but please appreciate that we Karo ako hapa. Unaona mama hapa mkali sana anapambana na yule mtu anaitwa Raimu. Kwa hivyo wale wote wameogopa kuja hapa ama kuungana nasi, msifikirie ati Wameru hawako. Wameru tuko, eh? Mumeona hivyo? And let me surprise you, tafadhali kaeni chini. Ujue uongo na upuzi ambayo unauzwa pale, na sisi ni watu wa Maumau na hatutishiki. Ni hivi. Juzi watu walipoitwa kule State House na rais, na ndio mmeshindwa kama viongozi wetu wako na akili ama ni uji wamebeba pale, wamekaa wakaambiwa, sisi tutafanya maendeleo, tutaleta barabara hii na hii na ile, lakini kwa bajeti haiko, na wanakuja kuambia watu serikali inaanza miradi next day. Wanaambiwa sasa usalama utadumishwa na tutamaliza mambo ya wizi wa ng'ombe, mambo ya mauaji kwa watu kule kutoka Igembe North, Tigania East, West mpaka Buuri. And I want to tell you how serious this matter is, because ilikuwa ni last weekend tulizika watu watatu ambao walikuwa wameuawa kabla watoke State House Tuesday. Saa hii tunaposimama hapa, kuna magaidi wamerudi, wameua watu na tuko na watu mochari. Na ye tunaambiwa tuko na serikali inatunza sisi na wabunge na MCA wote wanaenda kupiga makofi. Their time has expired. Ama namna gani? Na raia sisi si eti ni kitu kingine tunasema, the people of Mlima walihama zamani, sisi ndio tunafuata kama viongozi because they know where they want to go, and now we have a leader to take us where we go, and we have a green. Na vile tunaongea, si unaona Wamunyoro tuko sawa na tutasaidiana. Tutafanya nini? Tutasaidiana. Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wengine, you can be sure, sisi tukisema tumesema. Hata huyu William Ruto tulimwambia na tukatimisha, lakini sasa vile mmesikia tumehama. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Kile alikuwa anatupea atuuzie sasa, ama afanye nini? Afanye nini? Atuuzie. Kwa hivyo I want to assure you the great team that is here that will work very closely. I don't think we have any option other than to give Kenya hope and make sure that the next candidate kupigana na William Ruto is a single candidate that will be taken or be supported by each one of us, and it doesn't matter who it is. I am sure, I am a believer, and I know God will show us the way. Harambee! Harambee! Aishe.